Wapo wengi. Sasa hebu tutafakari kitu kimoja. Sasa kama hawa watu wapo na kwa namna moja au nyingine wameumizwa na haya ambao au wameathirika kwa namna moja ama nyingine na baadhi ya matendo ya serikali. Kwa mfano kama kupigwa kwa Father Kitima, au Wakatoliki ambao ni askari watajisikiaje? Kufungiwa kwa kanisa kwa la Askofu Gwajima, au waumini ambao ni askari kwenye jeshi letu watajisikiaje? Au Wamasai, maafisa na askari ambao ni Wamasai wamefukuzwa Ngorongoro huko ndugu zao, au inawezekana wao wenyewe watajisikiaje? Au askari na maofisa ambao ni wapenda haki, wanapenda tu kuona kwamba nchi inaenda katika misingi ya haki, wakiona haya yanayoendelea nchini watajisikiaje? Sasa vipi sasa ikionekana kwamba hao wanasiasa wanajaribu kulazimisha jeshi litumike kuwanufaisha wao, hasa chama tawala, hawa watu hawa watajisikiaje? Watahisi vipi wakati chama tawala hicho hicho ambacho kimeshika dola ndicho kilichowaumiza, Kilicholeta machungu, kufungiwa kanisa, kufukuzwa kwa Wamasai Ngorongoro, Wakatoliki kwa Father Kitima kupigwa. Unadhania watajisikiaje watu? Sijui mnanielewa. Kwa hiyo tujiepushe sana, tujiepushe sana Afande CDF, na kuomba mkuu wangu, tujiepushe sana kukubali au kukubaliana na hawa wanasiasa kujaribu kuweka mambo yao ya kisiasa, kututumia sisi, kupitisha mambo yao ya kisiasa, kutengeneza fia kwa Watanzania. Tusiruhusu hawa watu wafanye hivyo. Wataligawa jeshi. Hawa wanajeshi hawa waliofanyiwa haya yote nilioeleza, wana maumivu, tunajua wana maumivu makubwa kiasi gani. Wanajisikiaje kwa ambayo yanafanyika? Au waliotendewa ndugu zao? Maaskofu zao wanajisikiaje? Tunajua wanawaza nini kwenye akili zao. Je, vipi sasa wakihisi kwamba hao wanasiasa wanataka kulitumia jeshi lao, watajisikiaje? Si wataona kwamba jeshi nao limewatenga, liko upande wa watu ambao sio watu wazuri. Hii ni hatari sana kwa taifa. Tusikubaliane nayo hata mara moja. Na mimi binafsi sikubaliani nayo. Sikubali jeshi kuhusishwa na mambo ya siasa kwa sababu ni hatari. Ni hatari kwa taifa. Tuambiane ukweli. Yaani ukweli utatusaidia sana. Na haya mambo hata alishasema baba wa taifa, mzee Warioba alishakataza sana sana. Tusihusishe jeshi kwenye mambo ya siasa. Tutaharibu nchi. Tutaleta mgawanyo mkubwa sana. Tutaleta mambo. Kuna maaskari na maofisa ambao wanapendezwa sana na the way huyu nani mwenyekiti huyu nani wa Chadema Tundu Lissu anavyofanya hizo siasa zake. Wanapendezwa nao. Huwezi kumlazimisha mtu, hiyo kitu kipo moyoni mwake. Sasa vipi sasa wakiona kwamba jeshi linahusishwa na wanasiasa wanalitumia kwenye mambo ya watu watawala ambao wamemzuru au wanaendelea kumshikilia vibaya huyo nani wao nani Tundu Lissu, watajisikiaje? Tunatengeneza bomu ambalo linaweza kuja kutulipukia baadaye tukashindwa kulidhibiti. Tujiepushe sana na haya mambo, sio mambo mazuri. Sio mambo mazuri kabisa, yanahatarisha taifa letu kwa kweli. Tusiweze kuyavumilia kabisa, tuwe wawazi kuyaongea. Sasa huu ni ushauri wangu kwangu. Kwanza tusidanganye kwamba wananchi hawajui kinachoendelea. Hilo swali itabidi tulitoe kabisa akilini mwetu kwamba wananchi hawajui wananchi wanajua vizuri kinachoendelea. Tusijidanganye kwa hili. Kwanza nashauri kitu cha kwanza, jeshi lichukue nchi na kufanya mambo yafuatayo. Jeshi lichukue nchi na kufanya mambo yafuatayo. Tuzuie uchaguzi. Afande CDF, nakushauri zuia uchaguzi. Huu uchaguzi una mtego mkubwa sana. Umekiuka sheria, katiba ya nchi. Na sisi pekee upande wetu ndio tunaweza kuzuia. Neki hawawezi kwa sababu nao wanatufaika katika hili. Kwa mkuu wangu nakushauri usiingie kwenye mtego wa kuruhusu huu uchaguzi kufanyika. Na kama tukiruhusu tutakuwa tumekosea sana Watanzania. Huu uchaguzi una makashfa mengi, kashfa za rushwa, maubabaishaji kwenye kila sehemu, ubabaishaji. Sheria zinavunjwa. Hivi tujiulize, unaingiaje kwenye uchaguzi taifa likiwa limegawanyika? Hivi hatuoni haya mambo, hatuoni au tumeziba masikio yetu kwamba taifa limegawanyika? Mkuu, tusiruhusu taifa limegawanyika. Hili swala halina kificho, linaelezeka na linaonekana.
Viongozi wa dini wameshauri, mzee Warioba, mzee Butiku wameshauri sana juu ya haya mambo. Lakini watawala wameendelea kuwa na viburi, hawataki kuwasikiliza. Japo hawa wanashauri vitu vya msingi, hawataki kuwasikiliza. Maana yake nini? Kipi kinafichwa mpaka kulazimisha uchaguzi? Kipi kipo Ikulu ambacho kinalazimisha uchaguzi kufanyika? Mnaficha makosa yenu, hamtaki makosa yenu watu wengine wakichukua nchi makosa yenu yasijulikane. Kwa hili hamtoki. Hivi tunaingiaje kwenye uchaguzi ukiwa na kashfa kubwa nzito, wizi wa kura? Na kwa nini kauli nzito kama Mheshimiwa Polepole, ambapo NIDA amesema kwamba NIDA na NEC na sisi zimeunganishwa pamoja mfumo. Hii kauli haiwezi kupuuziwa. Hatuwezi kuacha ipite hivi hivi hata kidogo. Uchaguzi usimamishwe ili swala lichunguzwe. Na pia inanipa mashaka na nashangaa tangu hii kauli itolewe, sijui kama kuna hatua zozote zilizochukuliwa mpaka sasa hivi, sijui. Na hii inanipa mashaka. Na juzi kati hapa nilikuwa kijijini, kwa kwenye kijiji fulani hivi, kamwona kijana anapita amevaa nguo ya CCM, ameshika simu na karatasi ya majina. Nikamwita nikamwambia hebu nione hiyo karatasi yako hiyo na majina. Kuangalia nikaona namba, sijui namba za NIDA, sijui majina, sehemu mwaka wa kuzaliwa. Nikamchunguza chunguza, nikaangalia na kwenye smartphone yake nikaona mfumo kwamba anaweka jina pale, anachagua sijui amezaliwa mwaka gani, anaweka. Kile kitu kilinipa mashaka sana. Yaani kimenipa mashaka. Na imani hata baadhi ya Watanzania mtakuwa mmeliona ile. Hivi vitu mtakuwa mmekiona. Sasa mimi nimejishuhudia kwa macho yangu. Sasa hii sio, haileti picha nzuri na ni hatari katika taifa. Hatuwezi tukapuuzia. Hatuwezi tukaacha mambo yaende hivi hivi, haiwezekani. Tunaendaje kwenye uchaguzi ukiwa kwenye kiongozi wa chama cha upinzani amewekwa ndani tena kwa hila? Sasa kama tumekubali demokrasi, kwa nini tusikubali kuishi nayo? Na uzuri wake ni ipo kwenye katiba. Demokrasi imeruhusiwa kwa mfumo wa vyama vingi, imeruhusiwa kwenye katiba. Kwa nini tunakataa au hatutaki au tunatengeneza mazingira kutokubaliana nayo, kwenda nayo? Mtoeni huyo mtu. Hao wenye chama chao wanataka wamtoke huyo mtu, atolewe au haki itendeke.